Yeah, kama kawaida siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco. Na tunafahamu kwamba sasa hivi sanaa ya uchekeshaji inazidi kukua. Kila siku vijana wanakuja, wanafanya poa, na miongoni mwa watu ambao right now kwenye kiwanda cha uchekeshaji wanafanya vizuri ni ndugu yangu hapa, unaweza kumuita Mr. Big Big, lakini pia Chesco Msafi ni majina yake. Nimekuja maeneo yake huku niongee naye tuweze kufahamu mengi kuhusu yeye. Niite Esco, kubwa kabisa ni kubaki na sisi tu. Mzee, inakuwaje?
Ah, shwari kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona kazi zinaendelea.
Alhamdulillah, nashukuru.
Nikupongeza kwa sababu kila siku naona watu wanakubali uwezo wako mzee wangu.
Yani kweli alhamdulillah.
Yeah. Kabla sijafika mbali nataka nifahamu kitu kimoja. Ni nini kilikufanya ukajua kwamba mimi kama Chesco naweza nikafanya kitu mtu akacheka? Ni wakati gani au ni mazingira gani pengine?
Nilikuwa niko shule nafikiri. Nilikuwa niko shule. Kuna kipindi fulani kuna kiongozi mmoja alikuwa anazingua, siwezi kumtaja jina lake actually. Alikuwa anazingua sana. Sasa mimi na mwanangu kile kitu kinatukwaza sana. Kwa mwanangu mmoja aitwa Eric Maujanja. Akaniambia kwa sababu tusiigize kitu cha kuchekesha kuhusu huyu kiongozi. Tukafanya tukatoka high school kwa form 5. Tukafanya tukashangaa, mbona watu kama wana enjoy hivi? Unajua zile. Tukafanya cha pili tena tukaona watu wanapenda kwa na madem na nini. Tukajikuta tunafanya kila siku.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kiongozi alikuwa ni sababu ya wewe kujua kama pengine naweza nikafanya kitu mtu akacheka.
Yeah, kabisa for sure.
Tumpongeze jamaa kwa sababu kupitia yeye ulitambua kipaji chako.
Kabisa kabisa, yeah.
Nikiacha wewe kwenye familia pale, labda baba, mama, ndugu zako, kuna mtu ambaye pengine hichi kitu anacho?
Hapana, hamna.
Okay.
Yeah.
Ni wewe peke yako tu.
Mimi peke yangu. Ila mdogo wangu ana sio nisemaje? Yaani yeye hafanyi ila anaweza kukupa idea kali. Yaani mtu fulani, yaani ni idea creator tuseme.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kama nilivyosema mara ya kwanza, Mr. Big Big ni jina lako, lakini pia Chesco Msafi watu wanaijua hiyo. Tukiacha hayo, majina yako unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Hamza Fadhil.
Bwana Hamza.
Yeah.
Sawa. Kati ya Mr. Big Big na Chesco Msafi, lipi lilianza? Na nataka nijue kwa nini Mr. Big Big, kwa nini Chesco Msafi?
Na lilianza Chesco Msafi actually. Lakini baadaye nikaja ku present character mpya. Sawa? Yaani Mr. Big Big ni mtu ambaye yeye kazi yake ni hajawahi kufaulu katika maisha yake. Sijui unaelewa. Yaani ndio character yake kwa hivyo kwamba ni mtu ambaye anapitia changamoto nyingi. Yaani yeye kila misha ambayo anafanya waga lazima afeli. Hajawahi kufaulu. Yeah.
Okay.
Chesco Msafi ni mtu ambaye si unajua?
Tanashati.
Yeah, kabisa.
Au sio? Mara nyingi nikipitia mtandaoni ukiona labda nani Msafi, si nani Msafi, unakuta wengi imekuja kwa sababu pengine ni mashabiki wa Wasafi, umeona ni mashabiki labda wa Diamond. So kwako hiyo imekuja kwa sababu ulikuwa ni fan wa Wasafi au ni vipi?
Hapana. Hapana, unajua usafi mimi najua tu ni msafi wa roho. Yaani Chesco Msafi, sawa? Mimi ile usafi nimeutumia kutokana na roho yangu. Mimi nina roho nzuri sana bro.
Okay.
Yeah. Lakini kiukweli hilo jina limekuwa likileta shida sana. Kabisa. Yaani unakuta mtu anaweza akakunyima riziki kwa sababu tu ya jina lako. Bwana Chesco Msafi, unajua huyu DIAMOND ndio achana naye, huyu hatufai.
Okay.
Unajua zile?
Oh.
Yeah, kabisa.
Unajua mimi nilivyoona pia Chesco Msafi nilihisi pengine ni kwa sababu labda ulikuwa ni fan au ni fan mkubwa wa Diamond na Wasafi, ndio maana umeweka Wasafi au Msafi. Kwa hiyo imekuletea shida sana kwenye kazi.
Kabisa, kabisa. Kabisa. Yaani kabisa. Sometimes mpaka mwisho jana nilibadili jina kutoka Chesco Msafi nikafuta nikaandika Mr. Big Big. Lakini sasa kila nikikaa naona lakini mbona mimi intention yangu sio mbaya. Kwa labda pengine nijaribu kujielezea mara kwa mara labda watu wanaweza kanielewa. Yeah.
Okay. Kama unakumbuka pengine ni matukio gani ambayo pengine yalitokea yakakukata, kukuumiza kupitia jina, ukakosa michongo na vitu kama hivyo?
Kuna tukio moja la msanii maarufu. Ilikuwa nimetengeneza video yake.
Nani?
Eh?
Nani?
Ni vizuri kumtaja.
So, ukipenda. Yeah.
Sawa, nilikuwa nafanya video ya Alikiba. Sawa, nimetengeneza nyimbo, nimetengeneza cover, ilikuwa ni nini ile?
Nyimbo gani?
Kwa nyimbo gani? Imenitoka. Lakini hivi karibuni ilikuwa Ndombolo.
Ndio bora.
Yeah.
Verse yake vizuri kabisa, nikawa nimemtumia akaposti. Sasa pale kwenye kutagi pale, baada ya kuona neno Msafi akafuta.
Okay.
Sasa kuna mtu wa karibu ambaye alikuwa naye kama huyu mtu wa Diamond huyu na nini nini, achana naye. Basi baadaye mimi nikaja nikamweleza, bwana bro, mimi niko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kiukweli kabisa niliona ile swali limemkata, yani hakupenda kabisa hicho kitu cha mimi kutumia hilo jina.
Okay.
Yeah.
Baada ya kuona hivyo ilikuumiza na kuanza kujuta kwa nini pengine niliamua kujiita Chesco Msafi?
Mpaka kesho kiukweli, yani mpaka kesho najutia. Sasa unajua brand ukishaitengeneza kuifuta na kwa sio rahisi kabisa.
Okay. Kwa hiyo kama mlivyomsikiza ameelezea, na mimi naamini kuna wengi wanaamini hivyo kwamba ile Msafi jamani fani pengine wa Wasafi, lakini imekuja tu si kwa sababu pengine anashabikia huko, si ndio? Inabidi watu waelewe hilo.
Yeah, kabisa. Inabidi uelewe, yeah, kabisa.
Au sio? Sawa. Mimi ni shabiki yako mkubwa sana wa kazi zako, naona unavyofanya, umeona watu wanacheka. Nilikuwa napitia YouTube nikaona kuna video moja mlifanya na mtoto yule Asmahan, ina miezi 8 mpaka sasa na watazamaji milioni 11. So mchezo eh?
Kabisa, kabisa. It's a blessing. Yeah, kabisa.
I say. Ile inakupa ishara gani?
Ile inaonyesha kwamba kila kitu kinawezekana chini ya jua. Yeah, kwa sababu pia hata tunaishoot tulishoot tu kimasiara masiara, hatukuweza kujua kwamba inaweza kafika huko. Kwa kumbe mtu ukifanya kitu kizuri kinaweza kikawafikia wengi zaidi.
Okay.
Yeah.
Na ilikuambia kumbe inawezekana, sasa nikaamua kukiwasha.
Kabisa.
Ni ile kama vile taa ya kijani ile ilikupa ishara kwamba naenda.
Yeah, kabisa kabisa.
Okay. Na naona una idea nyingi, yani umeona uko na Asmahan, kuna yule binti ambaye mnafanya naye kama vile wapenzi, mnazinguana sana kumbe mnapendana. Katika crew yako nani ambaye anakuwa ni mtunzi wa idea na vitu kama hivyo?
Ni mimi mwenyewe naandika.
Okay.
Yeah. Lakini pia tunashauriana na nini na nini na nini. Yeah. Lakini mara nyingi huwa naandika. Yeah.
Sawa sawa. Na tukiacha hivyo pia moja ya kitu ambacho pia watu wanapenda sana sasa hivi mtandaoni ni kwa jinsi ambavyo umekuja na mtindo wa kuwaigiza wasanii. Unaona kwenye kuongea maisha yao. Kuna wakati ulimuigiza Shilole kwenye kuongea Kiingereza. Nataka nijue kwanza alikucheki au impact yake ilikuwaje ile baada ya kumuigizia Shilole?
Hapana. Yaani watu tu walifurahi lakini Shilole mwenyewe wala. Yeah.
Hakuna nilio.
Yeah.
Sawa. Na nini kilikusukuma pengine kwanza ku act kama mastaa?
Kiukweli nilikuwa natafuta kitu cha kufanya ambacho kitafanya, yani kitakuwa kinani connect mimi na mastaa wanaoimba na nini na nini na nini. Kwa sababu wao ni watu wa dramas unajua. Kwa vituko haviishi, nikaona kwa nini nisitumie nafasi hii kufanya kama wao ili watu wakafurahi. Yeah.
Okay. Ilikuwa ni ngumu kidogo kwenye kuanza na kudeliver idea yako kwa mashabiki?
Hapana, wala haikuwa ngumu.
Okay.
Haikuwa ngumu kabisa.
Sawa. Na baada ya hapo nikaona ukafanya ile ya Hemedi PhD. Mimi niliipenda sana mpaka Hemedi mwenyewe akaiposti. Hongera sana kwa ile.
Yeah, kabisa. Hemedi aliipenda sana ile idea. Aliipenda sana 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 sana. Yeah.
Ukisikiliza ile sauti ni kama vile umechukua sauti yake kama ukaigiza tu hivi, au ni wewe mwenyewe umeongea vile?
Hapana, niliongea tu mwenyewe.
Serious?
Kabisa.
Eh?
Ile niliongea mwenyewe wala sikuchukua sauti.
Zee, unaweza kutukumbusha kama unakumbuka?
Yeah. Ah, see.
Kama unaikumbuka ile.
Yeah, ile yeah, sema bana, mimi naitwa Fernando Papi Carlito Ernesto Ferreira Morientes de Ravida Fuzito Pumunyo Porñeto Papusi aka Jesus Cousin.
Iliua sana ile.
Mguu wa mtoto wa miaka 7 mpaka 8. Ai! Yeah, kabisa.
Umposake.
Yeah, Mwamposa. Kiukweli Hemedi anafanya vizuri sana. Ni msanii ambaye nimekuwa nikimwangalia, nikikuwa namwangalia.
Yeah. Yeah.
Kipindi kile cha kina Mariam Kanumba, nilikuwa naangalia movie zake.
Yeah.
Yaani ameniinspire kiukweli kuingia katika hii game.
Okay.
Yeah.
Yeah, of course kweli ukizungumza miongoni mwa watu ambao wanafanya poa sana, Hemedi huwezi kuacha kumtaja. Anafanya vizuri na napenda amekuwa akiappreciate ambacho watu wanafanya.
Yeah, kabisa. Kabisa kabisa.
Yeah. Tukiacha Hemedi sasa ukaja ukahamia sasa kwa Bwana Moze.
Umeona Moze unamwandama sana yani. Idea ya Moze ilikujaje?
Ah, idea ya Moze. Kwa sababu tunaangalia interview yake anavyoongea, mimi nikawa nacheka sana. Unajua mimi napenda sana Moze anavyoongea. Nikasema da huyu jamaa. Kwanza nilikuwa rahisi anafanya makusudi, kumbe ndivyo alivyo ya. Kabisa. Nikawa tu ngoja mimi nijaribu kidogo.
Okay.
Nione ya.
Na mpaka rangi kidogo inabidi unapaka vitu fulani usoni ili kwenda sawa.
Ya, watu wengi wanaamini Moze ni mweusi sana.
Okay.
Yeah.
Na, kuna wakati Stan Bakora aliamua kumkopi Baraka the Prince. Baraka kama vile akawa anazingua sana, akawa anamzingua sana Stan, kwa nini unaniigiza? Kwa Moze imekuwaje? Amekucheki labda Chesco mistaki bwana, hebu nikaushie.
Moze anapenda sana kwa sababu anapita na comment na nini.
Okay.
Yeah. Anapenda, ana enjoy yani.
Hajachukulia vile nini?
Hapana. Unajua mtu ukimind comedian basi wewe sijui utakuwaje, lakini kwa sababu unajua kwamba huyu ni comedian, ni mchekeshaji na anachokifanya hapo hakina ukweli wowote, just kwa ukimind maana yake itakuwa ni issue nyingine. Yeah.
Okay. Nataka tufanye kitu kimoja. Wewe ndio Moze, mimi mtangazaji. Nina maswali kadhaa kwako. Bwana Moze, sasa hivi naelewa umeshaachana na anti. Lakini naona inasemekana unapiga simu sana usiku na unafahamu ni mtu wa Kusa yule.
Yeah, nafahamu kabisa leo.
Sasa simu za nini?
Ah, upendo. Unajua Aunty Ezekiel mimi ananichanganya sana. Yeah.
Nasikia yule mtoto sio wa Kusa.
Ah, mtoto sio wakusa. Sio wakusa kabisa. Wewe angalia tu mashavu. Angalia mashavu yangu, angalia na mtoto. Copyright. Yeah.
Lakini rangi tunaona kama tofauti.
Ah, rangi kachukua ya mare nani bibi yake. Yeah.
Kwa hiyo una neno gani la kumwambia Kusa bwana kuhusu anti na yule mtoto?
Ah, kiukweli ninachomshauri ni kwamba anywe tu maji mengi. Afanye sana mazoezi, lakini mtoto sio kwake. Yeah.
Mchiza kaona aachie ngoma kukusema cheusi nini, Kusa amekuimba sana, amekuchana sana.
Ule wivu. Ule wivu. Unajua auntie mimi ananipenda sana. Yaani hawezi acha kunipenda.
Okay.
Sijui umeelewa. Kwa ule ni wivu, Kusani anaumia kuona kwamba mimi Aunty Ezekiel ananipenda mpaka leo. Nakwambia kweli, unafikiri kuna gani? Anazimisi ngololo hizi. Eh? Mwenyewe si unaona? Au unaonaje?
Yeah. Cha mwisho nasema Kusa amekupiga bao nyingi sana, 3-0, kwa sababu Kusa amezaa na Ruby, lakini pia amezaa na anti. Kwa hiyo kama vile 3-0.
Hapana. Watoto wote wangu wale. Watoto wote wangu. Afu nikwambie kitu kimoja. Ruby anakuja kumzali, anazaa mapacha. Mapacha. Rangi yangu kabisa. Weusi kama mimi.
Bwana, huyu ndio Chesco mzee, unafanya poa sana.
Nashukuru sana.
Okay. Lakini nilikuwa napitia kwenye page yako ya YouTube, sizioni hizi ambazo unawaigizia wasanii.
Kiukweli unajua kila kitu ni timing. Mimi naweza nikasema hivyo. Kwa sababu sisi wakati tunaanza hata hivyo YouTube yani kwa sana sana YouTube, Instagram tukawa tumeiacha kidogo. Unajua ukifanya vyote viwili unaweza kuta una lose sehemu moja. Kwa hiyo mpaka pale tukahisi kwamba sisi okay YouTube huko tuko vizuri, tuna fan base ya kutosha. Sasa tuhamie Instagram. Kwa hiyo hicho ambacho tunakifanya sasa hivi tayari kilishakuwa planned. Yeah, sio kama tulikurupuka, no.
Okay.
Yeah.
Okay. So far mapokeo ya wadau mbalimbali, umeona wanasemaje kwa kile ambacho unakifanya, labda kuna michongo inakuja au kuna watu pengine wanatamani ufanye kazi na vitu kama hivyo.
Na kiukweli tunashukuru Mungu. Ndio kwanza tunaanza of course, kwa sababu so far hata mwezi hatuna katika hii nani, lakini kiukweli tunawakaribisha watu wote jamani, wafanye biashara, makampuni yaje kwa wingi tu kabisa.
Okay.
Yeah.
Una timu ya watu wangapi? Nataka nijue na mnafanyaje kazi?
Si tupo sita. Yeah. Tupo sita. Kila mtu na kazi yake actually. Kuna waigizaji, kuna cameraman. Yeah, hivyo.
Okay. Na mtu labda pengine anahitaji kufanya kazi na nyinyi, utaratibu ukoje ili kuweza kuwafikia? Maana naelewa wengi wanawatazama, pengine wanatamani kuja kufanya kazi kwa engo fulani hivi, wanaweza kuwafikiaje?
Anataka kucheck DM au akapiga namba ya simu ya biashara ambayo ni 0675292716.
Okay.
Yeah.
Inakuwa ni easy kabisa.
Inakuwa ni easy kabisa, utapata kirahisi kabisa.
Sawa.
Tukiacha kwenye kuchekesha, labda mtu ameandaa filamu yake umeona, au tamthilia anahitaji labda Chesco kacheze pale serious, inawezekana?
Inawezekana. Inategemea tu na amejipangaje. For sure, yeah.
Okay. Sawa. Kuna mwingine anatamani pengine akuona umeenda gym nini, tupunguze tumbo, tupunguze mwili. Kwako ikoje au mwili wako ndio brand yenyewe?
Mwili wangu ndo brand yenyewe. Yaani siwezekani pungue hata kidogo.
Okay.
Yeah, kwa sababu unajua ukishapungua kwanza tu utakuwa ushakuwa brand ya Mr Big Big.
Okay.
Unajua kuna kampuni inanilipa kutokana na nilivyo. Yeah.
Kwa usitegemee
Wasitegemee.
au tutaongeza zaidi mwili hapo. Wategemee kuongezeka zaidi.
Hapana, kuongezeka zaidi sidhani. Ila yani wasitegemee kwamba eti nitakuja eti ni no.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo kama ulikuwa unafikiria kwamba mwamba ataingia pengine akimbie sana akate mafuta apunguze mwili, hapana, ndio brand, na amesema kuna kampuni inamlipa kwa jinsi ambavyo pengine alivyo. So kama kwa mfano hawa madirector hawa au hawa maproducer wa hizi tamthilia wanatamani pengine kuja kucheki kufanya kazi, inawezekana? Maana kuna wengine wanaweza kuhofia labda mikataba ikawa migumu.
Hapana, inawezekana kabisa.
Au sio?
Yeah.
Sawa.